Mhudumu mmoja wa bodaboda ameaga dunia baada ya kupigwa na nguvu za umeme alipokuwa akiosha pikipiki yake kando ya barabara eneo la Siritanyi kwenye barabara kuu ya Kanduyi Malaba. Kwa mujibu wa wahudumu wenza, marehemu aliyetambulika kama Felix aligusa nyaya za stima zilizokuwa zimekatika na kuaga papo hapo. Marehemu ameacha familia changa na wahudumu wenzake wa bodaboda wanataka kampuni ya Kenya Power itoe fidia. Kisa hicho kilisababisha msongamano wa magari kwenye barabara kuu ya Malaba, huku wahudumu wa bodaboda wakitafuta usaidizi wa polisi na Kenya Power.
Kenya Power wameelekea sana kazini. Jana pale County Assembly pia imefanyika the same thing. So tunaomba Wycliffe Wangamati na serikali yetu ya kaunti hapa hivyo tusaidie, waangalie kila sekta ni nini na hasa inahusika.
Atusaidie.
Ukikuja upande wa stika wanataka kukata kabisa, lakini mambo ingine hawataki kuangalia.
Tumepiga ripoti kutoka jana kwa wenzetu wa huduma ambao wanashughulika na maneno ya stima, lakini mpaka wa leo mwenzetu anaosha pikipiki kukosa hii waya, mwenzetu ametuacha. Sasa maneno ya stima tafadhali washughulikie haraka, ili wenzetu ambao wanafanya kazi ya jua kali, hii stima tafadhali isiumize watu wetu, waendelee kuacha uhai.